إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea kukizungumza kisa cha Mtume Yusuf alayhi salatu wassalam. Na unaposema kisa cha Yusuf lazima utamshirikisha baba yake ambaye Nabii Yaqub na ndugu zake ambao ndugu za Yusuf ambao ni watoto wa Yaqub. Jana tulizungumzia pale ambapo wale vijana walipokwenda kwa baba yao na kumwelezea habari yote kama ilivyokuwa. Baba yao akawaambia kwamba hili jambo la kuniambia habari hii kwenu nyinyi kama vile mmeipamba hii habari na kuifanya kuwa nyepesi, lakini ndani yake inaonekana kama ni habari ya kutunga ambayo ndani yake kuna uongo. Lakini Nabii Yaqub alizungumza maneno makubwa sana, kwa sababu yeye ni mtume, na mara nyingi katika matatizo kama haya yanapotokea kwa mitume, wao wanatufundisha kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Nabii Allah Yaqub akasema, fasabrun jamil, yani mimi sipati kitu chochote kwangu mimi cha kufanya isipokuwa ni kufanya subira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subira yenyewe ndani yake inatarajia na malipo, kwa sababu haya yaliyonipata ni kweli nahitaji subira, na mimi nasubiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umeona? Kisha akaomba haya maneno ndani yake kama vile kuna dua, na kweli ni dua. Asa Allahu, huenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, an yatiyani bihim jamia, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatukusanya sisi wote, yani mimi na wale watoto wangu waliopotea na wengineo, tukawa tuko pamoja. Na haya maneno ndani yake yanaonyesha kabisa kwamba Nabii Yaqub alikuwa anajua Yusuf bado yuko hai. Alikuwa anasubiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huenda maneno yake yakawa kama Mwenyezi Mungu atakutanisha nao duniani, kama si duniani basi atakutanisha nao wapi? Peponi. Umeona? Innahu, hakika ya Mwenyezi Mungu, huwal alimu, mwenye kujua hali yangu. Hii hali nilionayo ya huzuni anayejua ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma kwa kile anachokipanga. Kwa sababu haya yote yananipata mimi yanatokana na utekelezaji ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaka. Kwa hiyo kwake yeye siwezi kufanya jambo lolote isipokuwa ni kusubiri, subira ambayo na sisi wenyewe vile vile tunatakiwa katika matatizo tunayopata duniani, lazima tuwe na nini? Na subira. Mtu anaweza akawa anaumwa, anatibiwa, lakini pamoja na tiba yake anatakiwa na nini? Na subira. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu, mimi na maradhi, naomba niponye. Na usipokuwa na subira kwenye matatizo, lazima utakwenda kinyume na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka uyafanye. Sisi tumekuwa ni wachache sana wa subira. Linaweza likakupata jambo ambalo wale wanaokuzunguka wote wakawa wanatoa maneno ya kushauri tofauti, lakini wewe ukawa na subira. Na subira inatakiwa, unapozungumza subira kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikukadiria yenye maumivu, Yale yenye maumivu ndio kama haya ya Nabii Yaqub. Mtoto wake wa kwanza ameambiwa kakaliwa na mbwa mwitu, sawa, na huyu wa pili kaambiwa si amezuiliwa huko mjini. Lazima utake subira, fasabrun jamil. Katika matatizo kama ya subira ndio nzuri. Na sisi muumini anapofanya subira anapata malipo. Ajaban li amri almu'min, nastaajabia jambo la mu'min, inna amrahu kullahu khair, jambo la mu'min lote linakuwa la khair, kwa sababu akipata balaa akisubiri anapata nini? Anapata thawabu. Na akipata jambo zuri akishukuru anapata nini? Yote na haya hawezi kupata isipokuwa mu'min. Kwa hiyo Nabii Yaqub akawa anatupa fundisho kubwa sana. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, watawalla anhum. Haya maneno Nabii Yaqub alikuwa akiongea na watoto wake, kisha akageuka na akawapa nyongo. A'rada an auladihi, akawapa nyongo sababu ya kukereka na yale maneno aliyosikia kutoka kwao. Unaona? Kisha akasema ya asafa ala Yusufa, huzuni gani iliyoje kwa huyu mtoto wangu aliyepotea, au waliosema ndugu zake kwamba ameliwa na mbwa mwitu. Ya asafa ala Yusuf. Huzuni ya Yakub ni kama hamuoni Yusuf. Sawa? Na hii huzuni yake mpaka ikamfikishia sehemu akapofuka macho, wabyaddat ainahu min alhuzni, kutokana na ile huzuni. Unaona? Fahuwa kadhim, hali ya kuwa moyo wake umejaa umejaa yale wanasema nini, ile huzuni na kule kukerekwa na yale maneno au vitendo vya wale watoto wake waliomfanyia. Kwa hiyo moyo wake ukawa umefanya umesongwa na vitu vingi. Anakuwa ni mtu mwenye matatizo. Na hili tukazungumza kwamba musiba unapokuwa mpya, yani balaa linapokuja jipya, huwa linakumbusha na balaa lililopita. Kwa hiyo alipokuja kuambia kwamba mtoto wake huyu kuna kadha kadha amebanwa kule, hawezi, tumeambiwa kaiba, kwa hivyo na nini. Kwa hiyo huu msiba huu ukamkumbusha moja kwa moja kwa nani? Kwa Yusuf, zaidi ya miaka 20 na. Unaona? Sasa kufanya hivi Nabii Yaqub wale watoto wake wakaona, ona huyu baba yetu anakuaje? Qalu tallahi tafta tadhkuru Yusuf, yani bado hujaacha kumkumbuka Yusuf eh? Yani wao walitegemea atazungumzia swala la nani? Na huyu ndugu yake na Yusuf Binyamin, lakini wanamwambia yani mpaka sasa hivi bado hujaacha kumkumbuka Yusuf eh? Hatta takuna haradan eh? Mpaka kufikia unamkumbuka Yusuf mpaka inakupelekea uwe mgonjwa unaumwa eh? Hatta takuna maridhan eh? Mpaka unakuwa ni mgonjwa, ugonjwa ambao eh? Au takuna min alhalikin, au ugonjwa ambao unaweza kupelekea ukawa ni mwenye kufa kutokana na haya maradhi. Bado unamkumbuka Yusuf. Watoto wanamwambia nani? Wanamwambia baba yao. Nabiullah Yaqub akasema, qala lahum Yaqub, qala, akasema Yaqubu kuambia watoto wake, mimi sisikitikii matatizo yangu na huzuni yangu kwenu nyinyi eh? Innama ashku bathi wa huzni ila Allah, mimi huzuni zangu na majonzi yangu na kulilia haya matatizo yaliyonipata na napelekea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kama mimi na mashtaka au na malalamiko yangu au na matatizo yangu Vizuri zaidi kuyapeleka haya matatizo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi sifanyi tu kwa sababu nyinyi hamuelewi. Wa a'lam min Allahi ma la ta'lamu, mimi najua kwa Allah yale ambayo msiyajua, mimi najua kuliko nyinyi. Basi watoto waliposikia maneno kutoka kwa baba yao wakawa wamekaa kimya. Ya baniya, kama enyi watoto wangu, idhhabu fatahassasu Yusufa wa akhihi, enyi watoto wangu, nendeni katika sehemu ambayo mliotoka, mliokuwa, mkaulizie habari za nani, mkatafute habari za Yusuf na nani na ndugu yake. Mna macho, mna masikio, mna midomo, mna nusa, zote njia za ufahamu zitumieni hizo katika kufanya kumtafuta Yusuf na ndugu yake. Wala tayasu min rauhillahi, wala msikate tamaa kutokana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu, hakika si jinginelo, la yasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Tabia ya kukata tamaa kutokana na rehma za Allah ni tabia za makafiri. Kwa hiyo hakati tamaa kutokana na rehma za Allah isipokuwa nani? Mtu ambaye kafiri. Kwa hiyo nyinyi sio makafiri, msikate tamaa. Nendeni kule kule mlikokuwa, nendeni mkafanye mkatafute hizo habari. Kwa hiyo wakatoka mpaka Misri. Walipofika Misri, sasa safari wakaingia na upole zaidi na yani kutaka kuonewa huruma. Wanakwenda kwa mtukufu waziri mweka hazina, sio mwenye ile wanasema ghala la taifa, sio chakula, mwenye kuhifadhia chakula, ndio mfalme wao huyo hapo. Wakafika wanasema, falamma dakhalu alayhi, walipoingia kwa Yusuf sasa Misri, wakasema qalu ya ayuha alaziz, ya ayuha alaziz, ewe mtukufu wewe boss, mheshimiwa, sio hivyo? Sisi tunatoka huko tunakotoka, masana wa ahlana dhur, tumepata sisi na ndugu zetu na ahli zetu na familia zetu huko tunakotoka tumepata shida. Shida yenyewe ni nini? Ni ukame, sio? Ukame na njaa, njaa na nini? Na ukame. Kwa hiyo hatuna sehemu tunaweza kupata chakula isipokuwa hapa hapa tulipokuja. Umeona? Wajina bibidha'atin muzjat, na wao walikwenda kutaka kununua chakula lakini wakiwa na zile darahim radia, zile pesa zilikuwa ni mbaya, imechakaa. Sasa ilikuwa ni kwamba ukienda kununua kwa mtu chakula na ile pesa, kuna mawili, ima asikupe chakula au akupe kwa kipimo cha chini. Umeona? Na kwa wafanyabiashara wengine walikuwa na dharau, yani ukimwonyesha ile pesa mbaya imechakaa, ambia ah, mimi siwezi kukuuzia chakula changu. Umeona? Kwa hiyo haya maneno yao yakawa yanaonyesha ndani yake kutaka kuonewa huruma zaidi kuliko mpaka hata mara kuliko mara ya kwanza. Fa aufi lana alkaila, basi tupimie hichi kipimo kwa ukamilifu, japo kama pesa zetu zinaonekana ni zimechakaa za zamani. Umeona? Watasaddaq alaina, na ujitolee sadaka ya kumrudisha huyu ndugu yetu, sio? Tupimie chakula kilicho kizuri kwa ukamilifu ule kabisa wa kile ambacho tumekupa thamani yake, japo ni inaonekana imechakaa, kisha utoe sadaka ya kufanya nini? Ya kumsamehe huyu tuende naye ndugu yetu. Wao hawajui anaongea naye ndo nao ndugu yao. Haya maneno Umeona? Msamaha huu wanaotaka wao kwa ndugu yao au kwa bidhaa. Kwa hiyo jitolee sadaka. Sadaka ni kwamba ima utupe ndugu yetu na vile vile na ujitolee sadaka katika hichi ambacho tutakachokupa, kwa sababu hakina thamani ya kile chakula unachokitaka. Wewe tupimie kama ni kilo 10 10 kabisa, japo hii pesa yetu ni ya chini ambayo unaweza kupata labda kilo 6 au 5. Yote mawili wakaingiza katika wakati mmoja. Umeona? Haya maneno kidogo yakawa yamemwingia sana Yusuf, akaona bora waambie. Qala, akasema hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun. Unaona? Hivi mnakumbuka kwa yale ambayo mlimfanyia Yusuf na ndugu yake, hali ya kuwa nyinyi wakati mnafanya hivyo vitu mlikuwa mnafanya katika hali ya ujinga.
Naomba urudie Kiarabu chake.
Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun, ay hal tadhkuruna ma fa'altum, hivi mnakumbuka kile mlichokifanya bi Yusuf wa akhihi, kwa Yusuf na ndugu yake, hala shababikum, wakati huo mkiwa ni vijana kabisa, mna nguvu, sio? Na ujana mara nyingi unapelekea katika mambo mengine ya ujinga, sio? Idh antum jahilun. Yani Yusuf alizungumza hili swala, yani kulipa uzito, kuliweka kama ni kubwa, sio? Yani hakuna jambo baya ambalo kubwa mlifanya kama ambalo mlifanyia nani? Fanya Yusuf. Na Abu Saudi akasema haya maneno alikuwa anawaambia kama vile anataka kuwapa nasaha. Ndani yake kuna nini? Kuna nasaha. Na mtu ukimpa nasaha katika kosa, ili nasaha yako ifaulu, atajirudi katika lile kosa. Sasa sisi watu waanza kwenye nasaha tunaanza kufedheheshana. Umeona yule? Ile kanzu kavaa imempendeza, mimi ndio nimempa. Mimi ndio nimempa. Yaani maneno yanazunguka yanamfikia mpaka yule ambaye ulimpa kanzu. Siku ukimpa nasaha unafikia na kusikiliza? Hawezi kusikiliza. Au umemuona mtu na kosa, limekudhihirikia kosa lake ile hapa. Sheria inakubana wewe umwambie yule aliyefanya kosa, sio uende kumwambia mtu mwingine. Ukienda sehemu nyingine unapata madhambi. Umeona? Sasa huyu anawaambia wenyewe, hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi, hivi je mkumbuki? Ndio pale huyu anasema ndio Yusuf. Unaona? Pale pale alipokuwa anazungumza majibu yao sio kama tumefanya, wakamwambia, wanamwambiaje? Qalu a innaka la anta Yusuf, hakika wewe ni Yusuf. Umeona? Qala ana Yusuf wa hadha akhi, mimi ni Yusuf na huyu ndugu yangu. Sio? Yaani Yusuf na Binyamin walikuwa mama yao mmoja. Kwa hiyo na hawa ndugu wote baba yao mmoja, mama tofauti. Umeona? Qad manna Allahu alaina, hakika Mwenyezi Mungu ametuneemesha sisi. Neema gani anakusudia hapa? Neema ya kwanza ni kule kuwavua na mabalaa yale yote yaliyopita. Pili ni kuwakusanya hao baada ya kuwa wamefarakana, au huyu yuko kwenye kisima, huyu wapi, huyu hivi, unaona? Wamekutana baada ya miaka, wanasema miaka 30, wengine wanasema 40. Unaona? Na baada ya unyonge Mwenyezi Mungu kawapa nini? Utukufu. Kisha akasema innahu man yattaqi llaha, innahu man yattaqi wa yasbir, hakika yoyote atakayemcha Allah na kusubiri, umeona? Basi naye atafanya nini? Jibu linakuwa atayapata yale ambayo anayotaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna Allah la yudhi'u ajra muhsin, Mwenyezi Mungu huwa Hayapotezi malipo yale wayofanya wema, hayapotei hivi hivi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya wema kwa Allah lazima utafanya nini? Utaukuta. Unaona? Kwa hiyo ili mtu awe mkamilifu katika wema lazima akusanye sifa hizi mbili. Lazima awe mcha Mwenyezi Mungu, awe na takwa na awe mwenye subira. Subira ngumu kwetu sisi. Subira ngumu sana. Ukisoma visa vya mitume kama hawa unajua kwamba subira ina nafasi yake. Abdullah Ayubu alipata matatizo mpaka akapiga ukelele, wa Ayuba idh nada rabbahu, sio hivi ya Rab, sio mimi nimepata matatizo, shetani kaniletea matatizo haya. Mwenyezi Mungu akafanya nini? Sasa ikiwa mitume ndio waja wa Mwenyezi Mungu walio karibu na Allah, kawachagua na kuwapa ujumbe kuwafikishia viumbe wengine, wanapata mitihani na wao wanasubiri. Itakuwa sisi mtu akiumwa tu, akiumwa hata mguu anaweza kaumwa mguu, mtu wa kwanza atakayezungumza naye huyo ndo anayempoteza. Bana, mguu unauma hata sijui nimechua. Ambia angalia, angalia bwana, angalia, usichelewe. Usichelewe bwana, hangaika. Huyu kaja na kweli anaumwa mguu, lakini yale unayomwambia ni sawa, hangaika bwana. Kuna fulani ilikuwa hivyo hivyo mpaka leo kilema, kumbe hata uongo. Angalia, angalia, angalia. Wapi sasa? Nenda Igoma sehemu fulani kuna kadha kadha. Sheikh Nabiullahi Yaqub mtoto wake hajamuona miaka 20 na kuna mpaka 30. Bado anafanya nini? Anasubira. Na anamwambia watoto wake, mimi namlilia Allah, siwalilii nyinyi. Kwa nini mnapata matatizo gani sasa? Unaona? Sasa imefika hapa, huyu Yusuf sasa anakutana na ndugu zake, anawaambia mimi ndo Yusuf na huyu ndio ndugu yangu, Allah ametuneemesha. Kisha akamwambia hakika wewe yote mwenye kumcha Allah na kusubiri, hakika Mwenyezi Mungu huwa hayapotei kwake yeye, sio malipo ya wenye kufanya wema. Ukifanya wema ujira wako utakuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qalu, unaona ndugu zake sasa wanasema, wanakubali kosa na kukiri kama wamefanya makosa. Qalu tallahi, wanaapa kwa Mwenyezi Mungu, laqad atharaka Allahu alaina, hakika Mwenyezi Mungu amekufadhilisha juu yetu, wewe umekuwa ni bora kuliko sisi. Sawa, bitaqwa wasabr walilm walhilm, kwa upole, sio na kumcha Allah na kusubiri. Umeona? Wa in kunna la khati'in, hali ya kuwa sisi tulikuwa ni wenye makosa. Sisi tumekufanyia hapa. Hayo wanayezungumza maneno ndugu zake na Yusuf, hali ya kuwa ndani wanaonekana kama wanaomba nini? Msamaha. Laqad atharaka Allahu tallahi, laqad atharaka Allahu alaina, faddalaka Allahu alaina, Mwenyezi Mungu kafadhilisha juu yetu, bitaqwa, kwa kumcha Allah, wasabr, na kusubiri, hali ya kuwa sisi tulikuwa ni wenye makosa. Qala, akasema Yusuf, la tathriba alaikum alyawma, hakuna lawama juu yenu leo, hakuna adhabu wala lawama, hakuna lawama wala adhabu, bali mimi nasamehe. Wanasema nakunjua kifua kuwakunjulieni, sio? Unajua sisi watu tunabana vifua bwana, yule bwana sikubali kabisa bwana, mimi nikifa asije kuniosha. Baba huyo anazungumza na mtoto, Asinivike hata sanda, msiende kuomba hela kwake kaburini, wala asije. Kiapo gani cha hivyo? Unaona? Huyu anawaambia hakuna malalamiko ya aina yoyote wala adhabu juu yenu leo, na Allah awasamehe. Yaghfirullahu lakum, Mwenyezi Mungu awasamehe kwa makosa yenu. Ni roho iliyoje iliyokamilika, roho nzuri, roho yenye kukosewa na ikakubali kusamehe na kuombea msamaha. La tathriba alaykum alyawm la ataba lakum wala uquba. Leo hakuna malalamiko, yaani kuwalalamikia mmefanya makosa, wala hakuna adhabu. Leo ni nini? Leo nasamehe. Yaghfirullahu lakum, Mwenyezi Mungu awasamehe. Wa huwa arhamu rahimin, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, msamaha na mwingi wa huruma. Arham biibadihi min kulli ahad, Mwenyezi Mungu ni ana huruma kwa waja wake kuliko mmoja wetu. Yaani hakuna kiumbe humu ambaye ana huruma kumshinda Allah kwa viumbe wake, hakuna. Umeona? Yusuf anawaambia ndugu zake, idhhabu biqamisi hadha. Unaona? Baada ya kuzungumza haya akawauliza hali ya babake, akamwambia baba yetu kashakuwa mtu mzima sasa hivi haoni, kapofuka macho haoni, na haya macho yake yaliondoka kwa huzuni ya kukosa wewe, na akaja kumkosa huyu ndugu yetu. Umeona? Pale ndio akawapa kamis. Kamis kama ni mfano wa kanzu, sio? Akamwambia idhhabu biqamisi hadha. Anasema alimpa yule mkubwa wao, alimpa yule mkubwa wao, chukueni kanzu na mkifika pale wa alquhu ala wajhi abi, muiweke juu ya uso wa baba yangu. Mkimwekea tu basi atafanya nini? Fartadda basira, au yati basira, ay yarji'u ilayhi basara, atarudia kuona. Nyinyi mkifika tu hii kanzu yenu mfanyaje? Kanzu yangu fanya mwekee kwenye uso. Unaona? Waatuni bi ahlikum ajma'in, na kisha mje wote, ajma'in wote, wewe, nyinyi, baba, mama. Umu wanasema walikuwa na ndugu wengi, walikuja wengi, na nyinyi wote njooni. Umeona? Sasa Nabiullah Yaqub yuko wapi? Yuko mbali kule, na hawa wameshapewa na ndugu yao ile kanzu au nguo ya Yusuf. Umeona? Allah subhanahu wa ta'ala anasema walamma fasalat al-'ir, ule msafara ule wa ndugu hao wanaotoka Misri ulipokuwa unatoka sasa, umeshatoka katika vile vitongoji vya Misri kwenda Sham. Hawa wanatoka Misri kwenda Sham kwa Yaqub kule. Sasa Yaqub qala abuhum, unajua Qur'ani inatakiwa wewe uhame nayo, sio ikuhamishe wewe, maneno. Walamma fasalat al-'ir, ule msafara ulipotoka wapi? Katika sehemu za Misri kwenda Sham. Qala abuhum, baba yao yuko wapi? Yuko Sham. Akasemaje? Inni, hakika mimi, la ajidu riha Yusuf, mimi nimesikia naivuta na navuta harufu ya nani? Yusuf. Umeona? Wanasema ni mwendo wa masiku 8 kama sikosei, mwendo wa siku 8. Sasa kule waliobakia kule wakamsikia Yakubu haya maneno, qala abuhum, anasema baba yao, inni la ajidu riha Yusuf laula tufannidun, yani kama si nyinyi kuniona kama mimi nimechanganyikiwa. Umeona? Sababu yeye alijua kabisa haya maneno akiwaambia lazima watamjibu hovyo, watamjibu vibaya. Yaani mimi nikisema haya maneno inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun, yani nyinyi mtaniegemezea mimi kwamba huyu hali yake sio nzuri. Haya maneno gani? Wewe unasikia harufu ya Yusuf? Harufu ya Yusuf unasikia wapi? Qalu tallahi, hawa wanaapa na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, innaka la fi dhalalika alqadim. Hakika wewe bado uko katika ile njia yako ya upotofu, ile njia ya zamani. Yusuf kashapotea, hujamuona miaka karibia 30. Leo unasema unasikia harufu yake wapi? Na hili linaonekana ulikuwa na mahaba ya kupitiliza kwa Yusuf, mpaka leo unatuambia unanusa nini harufu yake. Niko namsikia msomi mmoja anasema harufu inanuswa, sio? Angesema inni la ashummu riha Yusuf, lakini akasema inni la ajidu, kuonyesha mapenzi, sio harufu. Yani kama vile sio harufu tunamuona na Yusuf mwenyewe mzima, sio? Lugha ya Kiarabu ni pana, neno moja huwezi kulichukua kama Kiswahili ukaambia shekhe, mbona harufu hii? Kasema ajidu, ajidu riha. Unaona? Unaona, akasema tusome sana lugha ya Kiarabu, na ukiangalia katika tafsiri za wasomi kama hao unapata maneno mengi sana kuona kwamba kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiteremsha Qur'an kwa lugha ya Kiarabu. Sehemu ya pua kasema kwamba mimi nimeipata yani harufu ya Yusuf, kwamba kwake yeye mwenyewe, sio harufu kama vile namuona kabisa mwenyewe. Wale wakaapa wakasema kwamba wewe katika upotovu wako wa zamani bana, Yusuf alishapotea, sisi hatujamuona miaka kadhaa, unasema unasikia harufu yake. Na mufassiruna akasema haya maneno ya Yakubu anayosema kwa sababu wale wengi walikuwa na itikadi kwamba Yusuf kashakufa. Unaona? Wale watoto na ile familia yote walikuwa wanajua Yusuf kama nini? Kashakufa. Basi wamekaa. Baada ya masiku yale kufika, yule alipewa nini? Alipewa kanzu. Simu naita. Umeona? Falamma an jaa al-bashir. Alipokuja yule mwenye habari njema, ile mwenye bishara ile aliyopewa na kanzu, habari njema kwa nani? Kwa Yaqub. Umeona? Na amekuja huyu kwa sababu gani? Wanasema huyu mkubwa ndio aliyemhuzunisha baba yake. Aliyemhuzunisha? Yeye ndio alikuwa anaongoza. Wao naomba sote na Yusuf, eh? Tuende naye kwa chezo kuna nini? Akaongoza tena kwa huyu bwana, naomba huyu ndugu yetu tukapimiwe, eh? Tukapimiwe kipimo kizuri na nini? Anaongoza. Sasa anasema kama nilivyomhuzunisha lazima nikafanya nini? Nikamfurahisha. Sio? Falamma an jaa al-bashir alqa ala wajhihi, kachukua ile nguo tu akaiweka usoni mwake. Unaona? Taraha al-bashir al-qamis ala wajhi Yaqub, aliitupa hivi katika ile nguo katika uso wa Yaqub. Fartadda basira, fartadda basira, macho yake akarudi akawa naona. Nani huyo? Yaqub. Baada ya kuona ikafuatia furaha.
Unaona? Mtume wa Mwenyezi Mungu anakumbusha yale maneno ya anawafungamanisha watu na Mwenyezi Mungu kila mara. Qala alam aqul lakum, anamwambia mimi sikuwaambieni nyinyi? Sikuwaambieni kama inni a'lam min Allahi ma la ta'lamun, kwa mimi najua kwa Mwenyezi Mungu ambayo hamjui, sikuwaambieni? Karudia kule kule. Ingekuwa sisi ambia nyinyi wajinga wapumbavu, naona tokeni. Anarudisha qala alam aqul lakum, sikuwaambieni mimi kwamba malalamiko yangu na huzuni yangu namstakia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo na nikawaambia mimi najua kwa Mwenyezi Mungu ambayo nyinyi hamyajui. Hapo ameshaambiwa Yusuf yupo, sisi ndio tumtupa kisimani, sio bwana? Akatoka kisimani akachukuliwa kwa mtumwa, baada ya mtumwa akapata matatizo akaingia gerezani, sasa hivi ni mkubwa Misri. Mbona manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala mitihani yote wako na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na Allah, Allah anakuwa pamoja na wewe. Umeona? Ukiwa na Allah, Allah anakuwa pamoja na wewe katika sehemu zote. Baada ya kusikia haya maneno ya baba yao, qalu ya abana, wanamwambia baba, baba yetu, baba yetu, istaghfir lana dhunubana, tuombee msamaha kutokana na madhambi yetu. Wewe ni nabii, tuombee msamaha kutokana, yani watoto wanamuomba baba yao waombee msamaha kutokana na yale waliyofanya, wamekubali kuwa wamekosea. Ya abana istaghfir lana dhunubana, baba yetu tuombee msamaha kutokana na madhambi yetu. Inna kunna khatiin, sisi tulikuwa ni wenye kufanya makosa, kweli tumekosea. Na baba yao hakuwa na kinyongo pale pale, akasema qala sawfa astaghfiru lakum, huenda nikaombea msamaha. Umeona? Wa'adahum bil istighfar, aliwaahidi kwamba ataombea msamaha. Na wanachuoni wanasema wengine mafasiri kwamba alichelewesha ule msamaha ili autoe kubaila alfajri, sio wabil ashari hum yastaghfirun, sio baada alfajri, kabla alfajri na alfajri, na baada ya muda kidogo ndio ashar. Wengine wakasema alichelewesha mpaka siku ya Ijumaa ili aipate saatul ijaba, kwa sababu nabii wa Allah anajua, nabii wa Allah ndio akasema saufa astaghfiru lakum rabbi, nitawatakieni msamaha kwa Bwana wangu, nitawaombeeni msamaha. Saufa yani sio sasa hivi, lakini baada ya muda fulani nitafanya nini? Ndio anasema muda fulani, ikawa alikuwa anategemea muda wa alfajiri, wengine wakasema ni muda wa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kuna saa ambayo saa hiyo ukiomba saa hiyo si saa hiyo zinakuta tunalalamika tu, wallahi Ramadhani ya safari ngumu, 20 hiyo inakuja inakaribia, hata siku moja sijala tambi bwana. Sasa Ramadhani mpaka ule tambi ndio inakuwa Ramadhani nzuri. Yaani sisi zile nyakati za kuomba, nyakati za ibada zinakuta katika mambo ya ajabu. Inawezekana kama Ahlus Sunna wal Jamaa tunaposema kwa Allah anashuka, kushuka kwake anajua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaposema hal min mustaghfirin, nani anayeomba msamaha? Mwingine kakamata mto, yuko na mto, hal nani ananiomba? Labda mwingine yuko ameamka sasa na kama treni vile. Umeona? Sasa sisi kuna nyakati ambazo Tunatakiwa sisi, angalia mitume wa Mwenyezi Mungu, anaona kabisa kwamba hii dua ya kuombea watoto wangu msamaha nitafutie sehemu ya wakati ulio bora. Sisi leo tarehe 12. Hii tarehe 12 hii, yani hivi uliwaona watu 10 la kwanza na 10 la pili, 10 la mwisho ambalo mtume alikuwa anabadilika, sisi ndio tuna, yani mtu anakuwa amelegea kiasi kwamba kama vile anataka kufa. Ummul Mu'minin Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam lilipokuwa likiingia 10 la mwisho, 10 la mwisho, shadda mizara, ni kinaya ya kujitahidi, anafunga kibwebwe kwa sababu ya ibada, anabadilika. Ikiwa mtume anabadilika 10 la mwisho, sisi ndio tunaanza, baby, nguo nataka nguo ya mwaka huu shilingi ngapi? Anakuwa nguo watoto, nguo nani, nguo nani. Mtume alikuwa anabadilika kwa nini? Kwa ibada, anaamsha watu wake wa nyumbani. Alafu unategemea Ramadhani ya mwaka 2019 ya kukuta hai. Cheza keram. Wanasema katika keram unapiga ribbon, inaweza karudi hiyo. Yaani kuna watu wengine katika maisha anakaa muda mrefu hajaugua. Huu ni mfano natoa. Siku akiziliwa akienda Seketure, Allahu Akbar, anaanza kuandika na usia, najua hapa ndo sio mpira unagonga mwamba, hii ndio goli sasa. Tarudi kweli hapo? Anauliza tarudi kweli? Allah ya Mwenyezi Mungu bwana. Sasa ndio maana kuna wengine wanasema unapoona kwa mgonjwa unatakiwa umlakinie yale mema yake. Usikate tamaa na Allah. Wewe ulikuwa unaswali, unafunga bwana, unatoa sadaka, unatoa zaka. Lakini sasa sisi hatujui tabia za kisheria na dini kwenda kuangalia wagonjwa. Unakwenda kumwangalia mgonjwa na ugonjwa wake, unaanza ugonjwa, ana shangazi yangu mwaka jana alifariki. Huyu unamfanya nini? Hapo wewe Muislamu, wewe ni muumini, unamwamini Allah Subhanahu. Kuwa na mategemeo na Allah. Yaani unampa zote, kama hata kama utakufa ni uwe na mategemeo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa sisi matatizo, ukienda kumuona mgonjwa inapigwa simu pale pale, unaanza kuongea yako. Anaumwa sana bana. Mimi ninavyomuona hapa sijui anakusikia unazungumza. Hali yake mbaya. Nikimwangalia naona hata macho ya njano. Anajua huyu ananiombea mimi nisifanye nisipone. Nabiiullah Yaqub anatufundisha kutumia haya masiku hata 10 la mwisho. Sio kile tunaoswali swali la kanani, unadai 10 la mwisho angalau tarawih yote nipige 20 kama ni 8 namalize na imamu. Yaani najiwekea sawa huku nimepita pita, lakini hili 10 la mwisho nifanye nini? Si ndio kuna Lailatul Qadri? Si ndio hivyo? Kubadilika kwa mtume kiibada katika masiku, katika makumi haya kunawapelekea wanachuoni kusema kwamba 10 Lailatul Qadri inapatikana katika 10 la mwisho. Kwa nini alikuwa anajitahidi katika 10 la mwisho? Alikuwa akijitahidi katika 10 la mwisho tofauti na haya makumi yaliyopita. Sasa mimi na wewe na Mwenyezi Mungu katuwekea mbali kombe la dunia, lingekuwa kwenye 10 la mwisho hilo. Mtu anatoka magharibi kuswali, akifuturu analala ili aamke saa ngapi? Kuna mechi saa 3 saa 4. Kwa hiyo inshallah tutamalizia hapa, tubakishe maswali yetu, angalau tubakize kipande katika surati Yusuf. Unaona? Kwa hiyo tumesimama katika maneno ya Nabiullah Yaqub, qala sawfa astaghfiru lakum rabbi. Unaona? Huenda nikawaombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Mola wangu. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu, huwa al-ghafuru ar-rahim. Mwenyezi Mungu ghafur as-satiru lidhunubi, mwenye kustiri madhambi, arrahimu liibad bil ibad, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma kwa waja wake. Ukiona umekosea Mwenyezi Mungu akustiri, basi ujue ni katika msamaha wake, anakutaka yani katika huko kustiri na wewe fanya nini? Uombe msamaha. Naam zaidi.
Salamu alaikum.
Salam.
Shekhe, mimi napenda kufahamu pale Nabiullah Yusuf alipokuwa akizungumza kwa wazungumzaji zake, lakini kuna mmoja katika wazungumzaji wao akasema, wewe si Yusufu, kama Yusufu. Hapa ndio napaulizia huyu, baada ya kuambiwa ndio mimi Yusufu, alijisikiaje?
Unajua yale maneno alivyoambia, kwa sababu walikuwa wanategemea huyu ni mfalme, hatujui sisi isipokuwa kutokana na yale ambayo tulizungumza naye. Si alikuwa akiwauliza baba yenu ni nani? Baba yetu sisi ni Mtume Yakub. Ehe, nyinyi mko wangapi? Kama sisi tuko 12. Kuna mmoja alipotea huko na mwingine tumemwacha. Huyo mmoja yupo kweli? Kama yupo kweli basi mkija mje naye. Unaona? Kwa hiyo yale mazungumzo Yusuf akawa ameshawaelewa zaidi, kwa sababu yeye ndio alikuwa ni wa kwanza kuwaelewa ndugu zake. Sasa alipokuja kuwaambia sasa, umeona kwamba nyinyi hamkumbuki, wao walikuwa hawategemei tena hapa kuambia masuala ya nani? Ya Yusuf. Wanajua huku hakuna mtu yote anajua habari za Yusuf. Yusuf kisima kiko mbali na hapa, kisima hicho kiko mbali kabisa. Sasa zimefikaje habari zake mpaka huku? Lakini alipowaambia hivi, hamkumbuki kile mlichomfanyia Yusuf na ndugu yake eh? Katika ujana wenu, hali ya kuwa nyinyi mnafanya mambo hayo mkiwa na ujinga kabisa. Wale wakasema inawezekanaje huyu anayezungumza Yusuf huyu isipokuwa atakuwa nani? Qalu a innaka la anta Yusuf. Wote wanasema, sio mmoja, wote, wewe ndio Yusuf. Qala ana Yusuf wa hadha akhi. Umeona? Na ndio maana wao baada ya kuambiwa wakasemaje? Walipoambiwa kwamba mimi ndio Yusuf, wakaapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad atharaka Allahu alaina, Mwenyezi Mungu kakuneemesha bana. Sasa hivi mambo kama mambo safi, sasa hivi mambo mazuri, kakuneemesha kuliko sisi, umekuwa bora kuliko sisi. Unaona? Wale muona mkubwa nini, ucha Mungu, subira na nini. Wa in kunna la khatiin, japokuwa sisi tulikuwa ni wenye makosa. Umeona? Yaani ni mshangao ndani yake uliokuwa na majuto ya kuwa makosa yetu yako nini? Baba yetu alikuwa hajui kama tufanya makosa, lakini sasa Yusufu mwenyewe yuko hai, kwa hiyo mambo yote yako nini? Yako wazi. Ndio akawaambia la tathriba alaikum. Haya ni maneno aliwatuliza. Haya maneno ya Yusufu ndio aliwatuliza ndugu zake. La tathriba alaikum alyawma, hakuna malalamiko wala adhabu juu yenu. Yaghfiru Allahu lakum, Mwenyezi Mungu awasamehe. Mtasema nini sasa? Yule mliyemkosea ndio anayesema kuwaombea kwa Allah Mwenyezi Mungu afanye nini? Mtakuwa na kusema tena? Lipo. Jana tulikumbusha Fathu Makka alipowaambia Mtume, mnafikiri nitawafanyia nini? Akasema khaira, sio la tathriba alaikum alyawm, na nyinyi vile hakuna lawama wala adhabu, Mwenyezi Mungu awasameheni. Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni wote mmeachwa huru. Katika Fathu Makka Mtume anawaambia hii aya kaisoma Yusuf kuambia ndugu zake wakati ana uwezo wa kulipiza kisasi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma aya katika Fathu Makka wakati alikuwa na uwezo wa kulipiza. Na wewe ukiwa na uwezo kwa yule alikukosea, samehe, samehe, sio? Ukisamehe Allah atakupa taufiki na wewe kupata msamaha kutoka kwake. Sisi mambo mengi yanatushinda kupata kwa sababu ya tabia zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja anampa majukumu, istamala, anampa majukumu. Allah akikupa jukumu la kheri, humo mbona anaandika kifo chako katika hilo jambo la kheri.
Wewe unaona mtu anafanya makosa, anakuja kufanya tauba kwa Allah, na katika ibada zake humo anakufa. Wewe sasa, wewe uliswali miaka 40, mwisho unakuwa mgumu. Mara unakuwa mganga, mara unakuwa hivi. Watu wanashangaa tu. Una dawa za bahati, dawa za utajiri, wakati wewe mwenyewe lofa. Unaona? Kwa hiyo hapa tulipofika, Allah anatufundisha kupitia kwa kisa cha Yusuf kwamba wewe hata mama utakapokosewa na mwenzako, ukishagundua kwamba huyu ndio alinikosea, sawa, wewe mwambie mimi sina tatizo na wewe, take msamaha, mimi nimekusamehe fi dunia. Sisi haya mema tunayofanya sio kwamba unafanya Mwenyezi Mungu atakuacha hivi, atakupa taufiki na wewe kwa wale uliowakosea utapatikana msamaha kati yenu na wewe uliowakosea hivyo hivyo. Lakini sisi wagumu wagumu sana katika masuala ya kusamehe, nakuwa tunapata matatizo. Naam,
Sawa mama.
wassalam.
Nilikuwa napenda nijue katika kisa cha Nabii Yunus baada ya kumezwa na samaki kuna maneno aliyatamka mle katika kisa cha samaki. Sasa wakati Nabii Yusuf alivyo kabla hajawa nabii make mzee wake koshateuliwa, alipotumbukizwa kwenye kisima kuna maneno aliyasema au alikuwa bado hajawa katika?
Hapa katika tafsiri ambazo tunatumia sisi kulikuwa hakuna maneno, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kulikuwa kuna maneno ambayo Nabiiullah Yusuf aliyasema katika kisima yangenukuliwa, yangesemwa kama vile ambavyo Nabii Yunus alivyosema akiwa tumboni. Allah akatuelekeza, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu azungumza yale maneno aliyozungumza Yunus akiwa ndani ya tumbo la chewa. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna maneno ambayo Nabiiullah Yusuf ameyasema alipokuwa anatumbukia kisimani, Mwenyezi Mungu angeeleza au Mtume sallallahu alayhi wasallam angetueleza. Naam.
Na swali moja hapo kuhusu Mwenyezi Mungu alikuwa anatuma mitume kutokana na kaumu zake. Sasa tunaona kwamba siku ya Kiyama kila mtume atakuwa na umma wake. Lakini ukiangalia mfano labda kipindi ambacho Nabii Ibrahimu anatumwa kwenda kuwaongoa watu walikuwa wanaabudu masanamu, huku kwetu sisi Afrika tulikuwa tunaishi watu walikuwa wanaishi mababu zetu walikuwa wanaabudu masanamu, babu zao walikuwa wanaabudu miungu yao. Sasa hawa watu hawakutumiwa mtume baadhi ya sehemu za ulimwengu. Je, katika hukumu yao itakuwaje? Kwa sababu Mwenyezi Mungu atawauliza, nyinyi mlikuwa mnaabudu masanamu, mkasema tulikuwa hatujaongolewa na Mungu wetu. Mwenyezi Mungu ametuma mtume mahali mahali kutokana na zile sehemu, kwa mfano Bani Israeli wengi walipelekewa mitume. Je, dunia nyingine ambao walikuwa wanaishi walikuwa hawajaletewa mjumbe, hao wakoje?
Kila umma ameletewa mtume.
Mimi sioni sehemu ambao
Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, na hakuna umma wowote uliopita ulimwenguni isipokuwa lazima kapita mwonyaji. Mitume wako 124,000 waliotajwa na Qur'ani 25. Hawa waliobakia 124,000 mitume wote hesabu yao. Waliotajwa katika Qur'ani wako 25 au unaosema Ibrahim na nani. Sasa utasema hata Afrika walipita mitume, inawezekana kwa sababu kama kuna umma ulikuwepo watu mitume wamepita. Hakuna umma wowote uliopita ulimwenguni isipokuwa alituma nani? Mwonyaji. Kwa hiyo mtu akikuuliza swali kama hilo, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Sasa mbona hakutajwa? Hiyo habari nyingine. Unaona? Sio lazima mpaka wataje wote. Hawa wewe utasema hawa 124,000 waliotaja 25, wengine wako wapi? Na Allah anasema kuna wengine tumekutajia na wengine ambao hatukutaja. Sasa unasema kwa nini hakuwataja? Fa'alun lima yurid, sio tosheka kwamba kila umma kapita nani? Tume. Umeelewa? Kila unaposikia umma, unajua tatizo mtu anaposoma Qur'ani Anaweza akachukua aya moja au akafanya bahthi yake akaona hakuna huku, kuna enzi fulani huko kuna hichi na hichi, mbona mtume hakuna huku? Kila umma uliopita ulimwenguni alituma nani? Mwonyaji. Umeona? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonyeshwa umma utakaoingia siku ya kiyama peponi, kuna mtume ataingia peke yake. Hakukubaliwa na umma wote, hata mke wake, watoto wake hawakumkubali. Kuna mtume mwingine ataingia na watu wawili. Waraaitu an-nabiyya wa ma'ahu rajulan, nikamwona mtume anaingia na watu hawa wawili wamemkubali. Sasa mfikia mtume anafikia kuingia peke yake, kakataliwa na watu. Sasa kwa hiyo kauli nzuri ni kwamba mitume walipita katika kila umma, umma wote ambao waliopita katika ulimwengu mtume fanya wamepita. Naam. Mzee, naomba dua.
Al-Fatiha.
Amin.